Leo kwa mara nyingine tena, kabla ya kuendelea, naomba usubscribe kwenye chaneli yetu. Leo tuna mada nzuri ambayo naenda kukufundisha namna gani unaweza ukaweka bidhaa zako kwenye tovuti ya Nyarugusu. Nyarugusu.com ni tovuti ambayo unanunua na unauza au unatangaza bidhaa zako. Vile vile ukiwa muuzaji bidhaa kwenye nyarugusu.com inakusaidia wewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako kupitia Facebook, kupitia Instagram. Kwa hiyo inakusaidia wewe kufikia wateja, mamilioni ya wateja kwa wakati mmoja bure bila kulipia chochote. Na leo ninakufundisha ni namna gani unaweza ukaongeza bidhaa kwenye nyarugusu.com wewe kama muuzaji. Ukiwa kwamba wewe ni muuzaji na unataka kuweka bidhaa kwenye nyarugusu.com, na hii ni nafasi ya kupata elimu ni jinsi gani ya kuweka bidhaa zako kwenye nyarugusu.com. Katika kuingia kwenye nyarugusu.com unaandika nyarugusu www.nyarugusu.com kwenye browser yoyote, hapo utakuwa umefanikiwa kuingia kwenye nyarugusu.com. Kama mimi hapa nakuwa naingia kwenye nyarugusu.com. So hii ni akaunti yangu ambayo ni ya nyarugusu.com. Sasa nikitaka sasa niweke bidhaa kwenye nyarugusu.com, ikiwa tayari nimejisajili, natakiwa nibonyeze hapa, naenda kwenye dashboard. Nikienda sehemu ambayo imeandikwa dashboard, hapa utaona inaandikwa seller, utaona hapa sehemu upande wa kushoto kuna seller, kuna buyer, kuna advice. Ili ununue vitu kama mtu wa kawaida, unatakiwa ubonyeze hiyo buyers. Kwa hiyo utaona order zako na vitu vingine. Ukitaka kutangaza biashara yako kwenye nyarugusu.com, unabonyeza hapa advertise. Advertise ndio hiyo, unaona kwamba inakuwa inabadilika, unaona matangazo ambayo unayatangaza ni haya hapa. Kwa hiyo nikitaka kuuza bidhaa nakuja hapa kwenye seller. Kwa hiyo seller kama inavyoona, wanaweza wakanionyesha bidhaa zangu zinazopatikana, ndo kama hizo hapo bidhaa zinazopatikana. Na jinsi gani sasa naweza nikaongeza bidhaa kwenye tovuti yangu. Na click hapo kwenye add product. Baada ya kuclick hapo, unaona kwamba hapa kuna product identifier, ni kwamba ni hii ili jina linakuwa kwamba linaonekana kwenye Google search na mahali mengine. Mtu akisearch bidhaa ataona ili jina la kwako linatokea. Mfano mimi nimeweka la kwangu hilo hapo. Mfano la kwangu hilo hapo nimeweka. Kwa hiyo kitu cha pili kwamba kinachofuata ni kwenye brand. Unaweka brand yako kama ni Classic au ni Gucci au ni nini. Kwa hiyo unaweka brand ya bidhaa zako. So kitu cha kwa tatu kinachofuata unaandika tax. Kwenye tax category unabonyeza hilo neno tax. Kitu cha nne kinachofuata ni status. Kwa hiyo unatakiwa uweke active kwenye status yako. Kitu cha nne ni kuja kuipa jina. Kwa hiyo ili jina la hapo juu na ili la hapa kwamba inaweza kuwa ni majina ambayo yanaendana, haya hapa na ili hapa ni majina ambayo yanaendana. Kwa hiyo kama biashara yako ni kwamba ni physical au digital. Digital ni ile biashara ambayo ni kama vile kitabu ambao unakuwa unauza kitabu mtandaoni, lakini kama ni vile biashara ya kusafirisha inatakiwa uandike hapa physical. So hapo unaweka category. Kwa mfano mimi category yangu naweza nikaweka sema okay, bidhaa zangu mimi nauza saa. Kwa mfano inabidi niandike watch. Watch. Kwa hiyo nikiona hapa bidhaa yako unatakiwa uandike watch. So unaweza kuona unaandika hapo ni kwamba mfano unauza simu, mfano unaandika hapo jina la bidhaa ambayo unauza kwenye tovuti yako. Kwa hiyo kitu cha pili hapo unatakiwa uweke ni maximum, kwamba bei ya chini kwenye bidhaa yako ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hapo unatakiwa uweke bei ya chini kwenye bidhaa yako ni kama vile mfano wanasema bei ya chini ni shilingi 10,000, 25,000 mfano. 25,000. Kwa hiyo kitu kinachofuata hapa ni kwamba kama hii bidhaa yako umeitolea maelezo kwenye YouTube channel, unaweza ukaweka link ya YouTube channel yako hapo, na hapa unaweza ukaweka maelezo ambayo inahusiana na bidhaa zako.
Unawaambia watu kwamba bidhaa yangu ni halisi. Kwa hapo utatolea maelezo kuhusu bidhaa zako. Kitu kinachofuata ni next, unabonyeza next. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna hatua sita ambazo unapitia ili kuweka bidhaa zako kwenye. Kwa hiyo tunaendelea, ni kwamba kitu kinachofuata hapa kwenye hatua ya pili ni kwamba unatakiwa uweke brand, kwamba model ni au tunaweza tukasema ni watch waterproof. Na tukaweka hivyo, hiyo ni kama brandi. Na hapa ni kwamba specific lab test ni maelezo sahihi. Kwa mfano unaweza ukaandika tunasafirisha kwa wakati, mfano unasema usafiri. Usafiri ni maelezo yale maalum ambayo unatakiwa kuweka ili kumuonyesha mteja kwamba haya ni maelezo maalum ambayo anatakiwa ayazingatie wakati ananunua bidhaa yako. Ni kwa mfano unaweza ukamwambia mteja wako kwamba tunasafirisha muda wa siku 2 siku 5, na unamwambia rangi ni blue au njano au kijani. Kwa hiyo unatakiwa uweke maelezo yako hapo. Kwa mfano unaweza ukasema tuende kwanza usafiri, tuandike kwa Kiingereza, mfano shipping. Shipping. So hapa inakuja we ship 1 1 2 1 2 1 2 3 business days. Business days. Kwa hiyo una click hapa kuadi, inakuwa imejiongeza. Tena unaweza ukasema color, mfano color unaweza ukasema blue, blue, white, white, black, red. Hapo unaongeza. Unaweza ukatoa maelezo mengine kadri wewe unavyokuwa wholesale. Mfano tunaweza tukasema wholesale. So unaweka hapa mfano bei ya jumla ni kuanzia product 3, product au tunaweza kusema product 5 mfano. Kwa haya maelezo mteja atakuwa atayaona wakati ananunua bidhaa na ni specific information. Oh, sorry. Kwa hiyo hapa hatua ya pili tunafanya kwamba ni product warranty. Kama bidhaa yako yenyewe wewe utoe warranty inabidi uweke 0. Na kama unatoa warranty unaweza ukaweka 5 day, siku 10. Kwa hiyo hii hapo unaweza ukamaki, okay. Baadaye una next. Hapo unaweza ukachagua rangi kwa mfano unazotaka. Kama kila rangi bidhaa kila rangi na rangi yake, unaweza ukachagua mfano ukasema color ili umrahisishie mteja. Chagua color mfano ukaweka hiyo. Tag, ukaweka tag mfano waterproof, ukaweka watch, hiyo inakuwa inaeleweka. Kwa hiyo una next. Kwa hiyo hatua inayofuata ni ya 4, ni kwamba una select shipping, una select order level shipping. Hapo una select uzito, mfano na uzito gani. Kwa mfano unaweza ukasema tu ukasema gramu pound 100. Inategemea kama ni kilo unasema kilo 5, unakuja kwa hapa unabonyeza kilo unaweka 5 hapa. Kama ni gramu unaweka, unabonyeza gramu unakuja kuweka gramu hapa. Kwa hiyo hii bidhaa inasafirishwa kutoka nchi gani? Unasema Tanzania. Kama store yako iko Tanzania, bidhaa yenyewe inapatikana Tanzania. Una click hapo. Kwa hiyo hapo next una save. So unachagua, unachukua picha ya bidhaa zako. Kwa mfano bidhaa zangu ni hizi hapa. Kwa hiyo unaanza kuweka picha, naweka moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
moja baada ya nyingine. Hakikisha picha zako ni zile ambazo zinasafikana, zina muonekano mzuri, ambazo zinavutia, ambazo unaenda kuweka kwenye tovuti hii. Kwa unaweza kuona moja baada ya nyingine, unachukua picha moja baada ya nyingine mpaka picha zote utakazozimaliza. Nahisi zinakuwa zimeisha. Ya mwisho hii hapa. Kwa hiyo una save. Unapochukua picha, nikuonyeshe kitu kimoja kwamba unapochukua picha kama hivi, hakikisha kwamba unaicustomize vizuri, iko kwenye line vizuri kama unavyoiona hii hapa. Baadaye unakuja hapa kwenye crops, una click kuja hapa, picha inakuwa imekaa. So hatua inayofuata hapa ni kwamba ni kuweka bei na rangi ulizozichagua. Mfano twende hivi. So hatua inayofuata ni kuweka bei. Kwa mfano hapa mteja anatakiwa anunue bidhaa kuanzia bidhaa ngapi? Hapa una minimum purchase ni bidhaa, quantity ni bidhaa ambazo mtu anatakiwa kuanza kuvinunua. Yaani anatakiwa ni kiwango cha bidhaa kwamba anatakiwa ununue product 5. Mfano sisi tunatakiwa tuanze kuweka, mteja anatakiwa anunue product 4 kwa mfano. Kwa hiyo hiyo ndio haitakiwi kuzidi chini ya hapo. Bidhaa hii inapatikana una ship au una pick up. Mteja anaweza kuweka online na akanunua moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kingine kinafuata hapa ni publish yes, product conditional. Na kama ni mpya unaweka new, kama imeshatumika unaweka. Sasa tunaweka hapa new. Kwa kama hizi rangi zinavyokuwa hapa ni kwamba unachagua rangi unayotaka, kama ni blue ndio unaweka bei. Mfano hii hapa tunaweka kama $30, mfano $30, au $35. Hii cost price ni gharama. So lakini inakuwa tofauti na hii, unaweka kama 30. Hii ndo bei ya kuuzia $30,000, na bidhaa inapatikana ni ngapi, unaweka idadi ya bidhaa, na hii siku hapo unaweka namba ya utambuzi ya bidhaa zako. Kwa hiyo utaenda unaweka hivi kila namba ambayo bidhaa zako inapatikana. Kwa mfano tunaenda hii hapa, una click, una click, una click. Kwa mfano hizo zote namba tunachukua na hizi na hii hapa bei, tuna click, tuna click, tuna click 30,000, 30,000, 30,000, 30,000. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke hizi na idadi. Msamani kidogo, kuna kitu tunachanganya. Okay, tunaendelea 30,000. Tunaandika hizi namba, mfano idadi ya bidhaa zinazopatikana, idadi ya bidhaa. Hapa tunaweka hii ni namba ya utambuzi ya bidhaa zako, kwa hiyo unaweza ukaweka yote, na hapa unaweza ukamwachia mnunuaji comment yoyote, ukamwambia ukiwa na swali kuhusu bidhaa zetu usisite kutuandikia ujumbe wako. So tunaweza tukaweka tukamwachia ujumbe hivyo, tuka next, na hapo tutakuwa tumefanikiwa kuweka product yetu online. Sasa product tunaionaje? So tunaenda kwenye Nyarugusu, nyarugusu.com. Kumbuka kwamba nyarugusu.com ndio njia pekee ambayo inakupa urahisi wa kuuza bidhaa zako. Kwa unaweza ukaona Bidhaa zetu ndio hii hapa tuliyoiweka na bei 30,000 ndio hii hapa. Kwa hiyo mteja hapa anaweza akanunua, akachagua rangi anayotaka, blue, njano, akachagua na akaweka mfano. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tulisema bidhaa zetu mteja anatakiwa aanze kununua 4, kuanzia 4. Kwa hiyo hapa hawezi akashusha. Kwa hiyo unatakiwa kuanzia 4 bidhaa. Kwa mfano unaweza kuanza, mteja anaweza kanunua bidhaa, na anaponunua bidhaa unapewa taarifa na unapewa pesa zako moja kwa moja. Kwa mfano anaweza kanunua hivi, aka click, aka next. Kwa hiyo hapa hivi inaweza kuwa tayari mteja anaweza kanunua bidhaa zako na ukapata pesa papo kwa papo. Nyarugusu.com ndio njia rahisi pekee inayokuwezesha wewe mfanyabiashara kuuza biashara yako kwa urahisi na kutangaza biashara yako na kukutanisha na mamilioni ya wateja wanaotafuta kununua biashara yako. Kwa hiyo anza leo kufungua akaunti yako, sajili akaunti yako bure na utakuza biashara yako kwa haraka na kupata faida zinazopatikana kwa kutumia nyarugusu.com. Asante kwa kuangalia chaneli yangu, naendelea kusubscribe, naendelea kukupa mambo mazuri namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kwa kujipatia kipato. Nyarugusu.com ni sehemu bora kabisa ya wewe kujipatia kipato mtandaoni. Asante.